Pia nipe sana we mlevi, niumbeyumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi kwa kukuibia dia. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa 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 naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa.
Yani pale wacha tupate kusonga, yani ni vizuri tena sana. Amekuwa ni kibao chake nani Mbosso, yani power eh? Lakini bila shaka tunaendelea pale na mazungumzo yetu pale ya moja kwa moja pale. Kumbuka pale ni ndani ya Rogy TV, Rogy Radio, yani pale ndani ni mia paka Otieno Rogers, ukipenda kijana kutoka ng'ambo the both my brother is my name the suspect. Bila shaka wacha tuendelee na mazungumzo tukitamatisha. Ulikuwa unasema vipi? Unasemaje popote ama kokote ulipo pale? Mwenzangu pale nikiuliza tu kwamba labda pale wanasema kwamba wakati ambapo hujachaguliwa mnakwanga watu wazuri sana, lakini sijui pepo hutokea wapi. Punde tu kijana wenyewe unaingia ofisini, sijui ni pepo gani inaingia. Unalizungumziaje hilo swala?
Mimi husema kwamba inalingana tu vile umekaa na watu.
Ehe. Mhm.
Mimi hasa kwangu mimi, watu wangu wa Sitikho nimekuwa nao muda mrefu sana hata kabla sijachaguliwa.
Mhm. Mhm.
Na hata ukienda Sitikho watakwambia kweli huyu naye ni mtu mchapa kazi.
Mhm.
Na mimi naahidi kwamba nitakapochaguliwa nitasimama nao mpaka dakika ya mwisho.
Mhm. Mhm.
Sitafika ofisini tena niseme nitageuka ama kuwa na mambo ingine.
Mhm.
Hapana.
Mhm.
Mimi ni mchapakazi, mimi ni mtu nasikiza watu, mimi ni mtu nasikiza grounds na mimi ni mtu wa maendeleo.
Mhm. Mhm.
Kweli.
Yaani pale mpenzi msikilizaji, MCA mtarajiwa, yani mwakilishi wodi, amesema kwamba mwaka 2027 ikifika atawakilisha na hatafelisha. Wacha tutakuwa tunapata kusonga mbele vizuri, tutakuwa tunaona mambo yanakwenda namna gani. Lakini kufikia hapo ningependelea pale tupate kutamatisha kipindi kufikia pale, lakini ningependelea kabla nitoke ndani ya jumba na nipe tu maoni ya mwisho, kisha tutakuwa tunatamatisha.
Okay. Watu wangu wa Sitikho bado nawarai na bado nawasihi. Come 2027, let's work together, let's make this thing successful. Niko tayari kufanyia watu wangu wa Sitikho kazi. Na kitu cha pili nataka kuambia kwamba tarehe 10 mwezi huu tutakuwa tuna launch Maili Foundation ambayo inaenda kusaidia watu vijana wengi, street childrens. Yeah, so tujitokeze tarehe 10 tukue pale ya Lucy Primary. Then tarehe 11 mwezi huu tena tutakuwa tuna launch Mazingira Super Cup courtesy of Maili Brian, the incoming MCA Sitikho Ward. Third edition itakuwa ina load pia teams, tunakuja kunurture talents, tunakuja kusport talents. Vijana wengi wajitokeze tarehe 11 tutakapofanya nini? Tutakapo launch third edition of Mazingira Super Cup. Yeah.
Haya basi, kufikia pale niruhusu nitie kikomo. Imekuwa ni Rogy TV, Rogy Radio, yani nyumbani kwa burudani. Lakini mwanangu, tunakukaribisha tena wakati mwingine.
Shukran sana, nimefurahi na nitarudi.
Asante. Labda tu kupeperusha kasalamu tu.
Okay, shukran. Kwanza kabisa naanza na mamangu Lilian na babangu Jairus huko nyumbani, wanasemanga mwanangu sana,